Katika mkusanyiko wa taarifa kwingineko, mtu mmoja amesombwa na maji hadi kufa huku wawili wengine wakinusurika kifo mtaani Kitengela. Na huko Garissa, wakulima wanalalamikia kuhusu hali mbaya ya barabara wanayodai kuwa imesababisha hasara kubwa. Gladys Mungai na taarifa hiyo kwa kina.
Wiki moja iliyopita wakazi mtaani Kitengela walilalamika kuhusiana na ugumu wa kuvukika kwa daraja hili, na kufikia sasa hakuna kilichofanyika, na sasa mtu mmoja amefariki kutokana na mafuriko hayo. Awali viongozi wa wadi walikuwa wameitaka serikali kuwajibika, na sasa wanaitaka kuzifidia familia ambazo zimeathirika na mvua ya El Nino.
Naomba wananchi waweze kuwa waangalifu wanapovuka maji wakati huu wa El Nino ili waweze kutokuhatarisha maisha. Wale ambao wamejenga kwa mito waanze kuondoka kwa sababu ya usalama wao. Na serikali bilioni ya El Nino iweze kufika hapa eneo la Kitengela iweze kusaidia wananchi.
Tukielekea katika kaunti ya Garissa ambapo athari za mvua ya El Nino ama ukipenda vuli zimedhihirika, huku mavuno yakiharibiwa na maji mengi na kusababisha hasara kubwa. Wenyeji hao wanailaumu serikali kuu kwa kutotengeneza barabara ambayo wanasema imechangia katika hasara wanayoipitia, huku wakidai kuwa kitega uchumi chao kimesitishwa.
Hii mafuriko huwa inarudi mara nyingi sana. This is the fifth year. Hii ni mwaka 5 ambayo ilikuja na hakuna kitu yoyote ambayo tunapata faida.
Kwingineko, mfumo wa usalama nchini unatarajiwa kuimarika pale ambapo maafisa 4,000 wa utawala watakapoanza kazi zao rasmi ili kuboresha usalama mipakani. Maafisa hao wanatarajiwa kutumwa kufanya kazi kwenye maeneo yaliyo na wizi wa mifugo ili kuimarisha amani baina ya jamii pamoja na kuimarisha usalama katika mpaka karibu na nchi jirani. Shughuli hii imefanyika katika shamba la Kidong mjini Naivasha katika sherehe ya kuhitimu kwa maafisa wa utawala.
We believe moving forward with the opening up of development in those areas, we should continue seeing more of these practices dying down.
Na hatimaye tunaelekea katika kaunti ya Uasin Gishu, huku ulimwengu ukijiunga na taifa la Ufaransa katika kuomboleza vifo zaidi ya watu 120. Chuo kikuu cha Eldoret kimetoa mafunzo kwa zaidi ya wanafunzi 4,000. Mafunzo hayo yatawawezesha wanafunzi hao kukabiliana na mashambulizi ya ugaidi. Shughuli hiyo imefanikishwa na kitengo cha polisi cha kukabiliana na ugaidi APTU.
We found it necessary that our students should be sensitized and made aware of what is required of them when such incidents occur.
Gladys Mungai, KTN Leo Wikendi.